Ni mtoto mmoja ambaye alikuwa amepata fursa ya kuwa wa kwanza tangu akiwa chekechea. Anakuwa wa kwanza, kwa hiyo anapigiwa makofi, anafanyiwa, kwa hiyo alikuwa anafanyiwa zaidi nini jamani? Educare. Makofi, anapata zawadi. La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Alipofika la sita akapata upinzani. Akapata upinzani. Alipopata upinzani, siku hiyo akiwa kwenye mstari, amekuwa wa pili. Kwa mara ya kwanza anakuwa wa pili na si wa kwanza. Alishindwa kuhimili. Alikuja kuchukua zawadi, analia machozi. Nikamuuliza, kwa nini unalia? Unalia kwa sababu umekuwa wa pili? Ndio. Nikamuuliza, darasa lako lina watoto wangapi? 56. Je, kuna wa mwisho? Akasema ndio. Je, analia? Hapana. Kwa hiyo kumbe sio uwezo tu unaomfanya mtu afae. Ni ule uwezo unaponidhamishwa ndipo mtu anaweza kushinda katika pambano. Kwa hiyo kumbe mtoto huyu, kuna wakati mwingine nimesikia mtoto amepata division 1 ya pointi 10 akajinyonga, na wakati kuna mwenye division 4 yuko anakula ugali. Kwa hiyo kumbe ni nini kimekosa? Huyu mtoto alifanyiwa educare, alipongezwa, pongezwa, pongezwa, lakini maisha ni mapambano. Watoto wanapaswa kufundishwa kwa educare na educare. Wajue uwezo unapokuja, lazima wajue kwamba uwezo huo unaweza ukakutana na changamoto.